Matunda mazuri katika baadhi ya mikakati yetu ambayo na sisi tunaenda nayo kama serikali. Umuhimu wa monitoring and evaluation asihitaji kusema, nyinyi ni wajuzi kuliko mimi, lakini ni jambo ambalo sisi kama serikali tunaliona jambo la msingi sana, especially sisi ambao tunashughulika na sekta ya afya, Wizara ya Afya yenyewe pamoja na wenzetu TAMISEMI. Tuna program nyingi sana, tuna fedha nyingi sana. Sasa tunahitaji kufanya ufuatiliaji na tathmini kuona kwamba kile ambacho tunachokiwekeza kinaleta matokeo chanya ambayo na sisi tunakusudia, fedha zinazotumika zinatumika vizuri na kwa matunda ambayo sisi tunakusudia. Kama serikali tumepiga hatua katika maeneo mengi sana, hususan katika maboresho katika sekta ya afya. Sisi na ushirikiano wenzetu wa TAMISEMI kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya. Moja ni kuhakikisha kwamba tumeweka mifumo ya fedha ndani ya mifumo yetu ya afya, kuhakikisha kwamba rasilimali fedha ambayo inaingia ndani ya sekta ya afya inatumika vizuri kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini tumeweka na mifumo ya kukusanya mapato ambayo sasa hivi tunaendelea kui roll out katika maeneo mbalimbali, na ni maeneo ambayo na nyinyi tuombe wadau mjaribu kuifuatilia kwamba tumeona sisi kwetu na matukio, mafanikio sana. Kwa mfano, kitendo cha kufunga mfumo, kwa uzoefu wangu mimi mdogo tu, mapato ya kituo yanaongezeka mara tatu ya kiwango ambacho tulikuwa tunakusanya. Kwa ile kituo cha kuweka mifumo, naamini tukiendelea kubana zaidi tunaweza tukafanikiwa vizuri zaidi. Lakini vile vile tumeendelea kuweka mifumo ya uendeshaji wa huduma zetu za afya. Tunataka kupunguza sana matumizi ya karatasi ndani ya mifumo yetu ya afya. Baadhi ya hospitali tumeshaanza kwenda paperless, lakini vile vile tuna matumizi ya mfumo wa kitu unaitwa DHIS2 ambazo natupatia sisi takwimu tunazozitumia kama serikali katika uendeshaji wetu wa huduma za afya. Lakini pamoja na mafanikio haya bado tuna changamoto, na makamu wa mkuu wa chuo ameagusia baadhi ya changamoto. Eneo la kwanza, bado tuna changamoto kubwa sana ya ubora wa takwimu tunazozikusanya. Ukiangalia DHIS2, takwimu tunaanza kuzikusanya katika ngazi yale mkusanyiko, tunaanza katika ngazi ya wilaya. Sasa inategemea kwamba vile health facilities kule dispensary na health center zikusanye kwa wakati. Kuna mtu ambaye anakaa.
Mzumbe kwa kushirikiana na wadau wengine katika sekta ya afya, hususan katika tasnia ya ufuatiliaji na tathmini, imeandaa kongamano kwa ajili ya wataalamu kutoka TAMISEMI, Wizara ya Afya na taasisi za elimu ya juu kwa ajili ya kwanza kupeana uzoefu kuhusu umuhimu wa ufuatiliaji na tathmini katika sekta ya afya na ni namna gani eneo hili lina umuhimu katika kuwezesha watumishi katika sehemu mbalimbali, hasa wanaofanya kazi kwenye sekta ya afya, ikiwa ni kuanzia katika ngazi ya kutengeneza sera, lakini pia katika utekelezaji wa sera na mpaka ngazi ya chini kabisa kwenye zahanati, vituo vya afya, ni namna gani takwimu zinakusanywa, lakini zinachakatwa vipi na zikichakatwa zinatafsiriwa vipi ili ziweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinatolewa kwa wadau wetu ambao ni wagonjwa, lakini na watumiaji wengine wa huduma kwenye sekta ya afya zinafaa. Sasa kwa nini Chuo Kikuu Mzumbe? Chuo Kikuu Mzumbe kwa muda mrefu tumekuwa tukitoa mafunzo kwenye eneo la tathmini na ufuatiliaji kwenye mifumo ya sekta ya afya. Sasa hivi tuna programu mbili, moja ya shahada ya kwanza ambayo ni management ya mifumo ya afya, lakini ya pili ni shahada ya uzamili Masters of Science in Health Monitoring and Evaluation. Lakini pia tunatoa kozi fupi fupi katika kujenga uwezo wa wafanyakazi katika sekta ya afya, Hususan wanaoshughulika na mifumo, ili waweze kuendesha mifumo katika sekta ya afya vizuri zaidi na kwa ubora zaidi. Tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya, lakini pia tumekuwa tukishirikiana na TAMISEMI na Chuo Kikuu cha California San Francisco kule Marekani katika kujenga uwezo wa kwanza chuo chetu, lakini pia wanafunzi wetu, lakini wale wanaotoa huduma katika eneo hili. Kwa hiyo kongamano la leo ni la pili. Tulikuwa na jingine mwaka jana tulifanyia Dar es Salaam, lakini mwaka huu tuliamua tuje tufanye hapa Dodoma kwa sababu serikali imehamia Dodoma na Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo kikuu cha umma. Kwa hiyo ni lazima tufuate mwenendo wa serikali. Na tunashukuru kwamba leo bahati nzuri tulikuwa na naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye ametuasa na hasa sisi kama chuo kikuu ambacho kinashughulikia utafiti kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa karibu zaidi na Wizara ya Afya, TAMISEMI na wadau wengine ambao wanashughulikia mambo ya afya ili kuibua matatizo kwa karibu zaidi na kuyafanyia utafiti na ili kuweza kutoa majibu.